Karibu msikilizaji wa Radio Habari Njema katika maisha ya mtakatifu wa siku. Leo ikiwa ni Disemba 17 mwaka 2024, na katika maisha ya mtakatifu wa siku leo tunaangazia maisha ya Mtakatifu Lazaro. Injili ya Yohane katika sura ya 11 inaeleza kwa kina juu ya kufufuliwa kwa Lazaro kutoka wafu na Yesu Kristo. Lazaro alikuwa kaka yao Marta na Maria wa Betania, ambao Yesu aliwapenda sana na mara kwa mara alikwenda kuwatembelea nyumbani kwao. Biblia haituambii juu ya maisha ya Lazaro baada ya kifo na ufufuko wa Yesu. Baadhi ya mapokeo yanasema aliandamana na Petro hadi Syria, lakini kadri ya mapokeo ya kanisa la Mashariki, Lazaro pamoja na dada zake waliwekwa katika mtumbwi unaovuja na Wayahudi kule Yafa, wakidhani kuwa watazama maji na kufa, lakini mtumbwi ulisukumwa na upepo hadi kisiwa cha Kipro. Lazaro alikuwa askofu wa Larnaka kule Kitioni, mahali alipokufa baada ya kuhubiri Injili kwa miaka 30. Mwaka 890 Kaisari Leo wa Sita alijenga kanisa na monasteri kwa heshima yake kule Constantinople na kuhamishia masalia yake kule kutoka Kipro. Katika kanisa la Magharibi, Lazaro anatajwa akihusishwa na Maria Magdalena. Kadri ya barua ya Papa Benedikti wa 11, Lazaro na dada zake wawili Marta pamoja na Maria waliwekwa katika mtumbwi mbovu ambao ulisukumwa na upepo hadi ukafika kusini mashariki mwa Ufaransa. Lazaro alihubiri huko na kuwaongoa watu wa Marseilles. Akawa askofu huko na aliuawa wakati wa madhulumu ya Kaisari Domisiani. Alizikwa katika pango ambalo baadaye monasteri ya Mtakatifu Victor ilijengwa juu yake. Mwili wake ulihamishwa baadaye kule Autun, mahali ambapo palijengwa kanisa la Hija mwaka 1146. Kuna ushahidi wa uhakika kuwa Lazaro aliheshimiwa katika kanisa la mwanzo kule Yerusalemu na baadaye katika kanisa lote watu wanasali kuomba maombezi yake. Tafakari. Mimi ni ufufuo na uzima. Yeyote anayeniamini mimi ajapokufa ataishi, na yeyote anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Katika kitabu cha Yohane sura ya 11 aya ya 25 hadi 26. Na hivi ndivyo ambavyo tunafikia tamati, msikilizaji wa Radio Habari Njema, katika kuangazia maisha ya mtakatifu wa siku leo, ikiwa ni Disemba 17 mwaka 2024, na tulikuwa tukiangazia maisha ya Mtakatifu Lazaro. Endelea kusikiliza Radio Habari Njema.